Ladies and gentlemen, kama kawaida, kama kawis, unyama ni mwingi na mastori lazima yaweze kuendelea, au sio? Najua unakubali kile ambacho tumekuwa tukikifanya, ndio maana umeweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification ili mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi, tunatazama kile ambacho kinaendelea kwa upande wa wananchi ambao leo wameweza kutangaza kwamba wamepata mtu ambaye atasimamisha dimba lao na kuanza kuepuka zile mishemishe za kuanza kuhamahama. Mara o tupo KMC Complex, mara o tumerudi Benjamin William Mkapa, mara o Chamazi viti vidogo havitoshei sisi kuweza kukaa na michongo mingine kama hivyo. GSM ndo ameweza kutangazwa kama moja kati ya watu ambao wameweza kupata au kushinda ile tenda ya kujenga uwanja wa Benjamin, uwanja wa wananchi pale Kaunda, sehemu ambayo wananchi wamekuwa wakijimwaya mwaya kwenye jengo lao lile, lakini pia makao yao makuu ndio yapo maeneo yale. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Le Professor Pacome Zouzoua kuna kitu ambacho ameweza kukiandika, lakini nikaona ngoja pia nikupitishe kwenye zile comments ambazo mashabiki wameweza kumwambia, lakini pia kuna fakti fulani hivi ukizitazama utajua kabisa kuna namna mashabiki wa Yanga wameweza kubadilika na wanajua ni kitu gani ambacho kinapaswa kiweze kufanyika na kwa muda gani ili waendelee kupata ushindi kwenye michezo ambayo wanashiriki. Na kama unakumbuka kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly pale Guantanamo Bay visiwani Zanzibar, kuna baadhi ya comments zilikuwa ni nyingi, lakini pia tulishuhudia Pacome Zouzoua akizungumza kwa mara ya kwanza mbele ya wachezaji wenzake akiwapa maelekezo, lakini pia akionekana kukemea kile ambacho kilitokea kwenye mchezo ule. Chadrack Boka, mmoja kati ya watuhumiwa wakuu sana ambao walikuwa wanajadiliwa mno na mpaka hivi sasa kuna kaukimya fulani hivi kameweza kupita. I hope kuna mambo yanaendelea, lakini pia kuna namna pia wanatuliza pressure ya kile ambacho kipo kwa upande wa wananchi. Kumbuka huu ni mwezi wa pili, mwezi Februari, mwezi wa mahusiano, mwezi fulani hivi unakuwa bize kinoma noma, watu wanaanza kuandaa mitoko ya kuweza kwenda na wapenzi wao, lakini pia watu wanaandaa mishe fulani hivi za kuendelea kupalilia lile uhusiano ambalo wanadili nalo. Sasa Pacome Zouzoua kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: "May this February be more positive." Akaweka emoji ya kopa jeupe pamoja na emoji nyingine ya kuweza kushukuru. Mwezi huu wa pili uwe wa matokeo chanya zaidi, akiposti picha akiwa na boli huku kuna Dieng pamoja na mchezaji mwingine wa Al Ahly, lakini pia kuna mechi ambazo anaonekana akiwa kwenye bato pamoja na watu wengine. Sasa baada ya kuweza kuposti hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikaona comments zimekuwa nyingi kinoma noma, nikasema ngoja nicheki nijue ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Profesa Pacome Zouzoua. Nikaja kukutana na comment ya mtu ameandika, "Mwachie Okello free kicks za karibu na goli. Ni kweli wewe ni star lakini haujakamilika kila mahali. Okello kakuzidi mipira ya kutenga, kuwa na maamuzi ya haraka na ya kitimu ukifika eneo la goli na mpirani, usilazimishe kila kitu kila wakati. Tunajua unajua mpira ila cheza kitimu wakati fulani." So mtu mwingine akaja akamjibu akaandika, "Huo ushauri ungeweza kuwekeza kwenye mishe zako tungekuwa mbali sana." Akaja akamjibu akamwambia, "Huu muda uliotumia kureply ushauri wangu ungekuwa unatumia kufanya michongo yako." So comment fulani hivi noma noma. So mwingine akaja kaandika, "Okello moja la kufanya umbeze Pacome. Ile mechi ya Pacome aliibeba na kuamsha wenzie, kila alipokuwa slow kuna namna timu ilipwaya. Le Profesa Pacome Zouzoua, mechi ya Morocco dhidi ya FAR Rabat ipo mabegani kwako pamoja na wenzio, tunaombea tukashinde insha Allah, hii tufuzu tukiwa huko huko away." Mwingine akaja kaandika, "Winga Pacome, winga Buba, Okello namba 10," katika emoji za moto kuonyesha kwamba ni unyama fulani hivi noma. Pacome Zouzoua, profesa wa mpira, we depend on you in next game as Yanga so as to qualify are you gonna score fantastic goal against FAR Rabat insha Allah. Huyo anamwambia dua, yani mechi kwa mabegani kwako, tunaamini utafunga kwa sababu Yanga ipo mabegani kwako. Mwingine akaja kaandika, "Aisee, acha kukaa na mpira muda mrefu, hizo chenga wafanyie mashujaa na mpira iliyokufa mwachie Okello ka."
Okello njoo utuokoe Simba, mwingine ameandika hivyo. So inaonyesha hapa kuna namna kama watu wanataka mipira kutenga, Pacome Zouzoua amwachie Okello na kuweza kutemana na zile chenga zake nyingi, japo hizo chenga ndo kuna namna kama zinawatia pressure wapinzani na kuweza kujichanganya, kuongeza marking kwa upande wake na kuachia pia wachezaji wengine nafasi ya kuweza kulisogelea lango la timu pinzani. So ladies and gentlemen, hicho ndo kile ambacho nimekutana nacho na nikaona ni share na wewe ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Pacome Zouzoua ambaye mashabiki wameonyesha kwamba wanamjali, wanampenda na wanathamini kile ambacho amekuwa kikifanya uwanjani. Ndio maana wanamshauri kwa mlengo chanya ili kile ambacho wanakitegemea kama wananchi kiweze kukamilika na mechi ziweze kufanyika kwa ukubwa ambao wao pia wanategemea waweze kushuhudia. Kwa sasa Yanga wanasubiria mchezo wao wa ugenini dhidi ya AS FAR Rabat, mchezo ambao Ali Shaban Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Young Africans, alisema kwamba ndio mchezo ambao utakuwa kama fainali kwa upande wao. Ni mechi ambayo itaenda kuchezwa ni ya kufa na kupona, kuhakikisha wanapata alama tatu ili kuweza kujitenga na timu nyingine ambazo zipo chini yao. Unajua mtu mzima Al Ahly tayari ameshatengeneza ufalme wake pale juu, ana alama za kutosha kuweza kuhakikisha au ni uhakika kwamba yeye amekwisha kufuzu. Lakini kwa upande wa Yanga na vilabu vingine AS FAR Rabat pamoja na JS Kabylie, wao wanaendelea kustruggle kuhakikisha wanatafuta nafasi na wao kuweza kufaulu na kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba dondosha komenti yako hapo, niambie kwa upande wako ni kitu gani ambacho unakiona ni bora zaidi na ni kitu gani ambacho unatamani uweze kukishuhudia kikionekana kwenye michezo kadha wa kadha ambayo inaendelea kwa upande wa wananchi. Bwana, mimi ni official PMTZ_PM Show, tusiache kuweza kusubscribe lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Lakini pia ni shauri chochote ambacho unatamani tuweze kukiboresha ili unyama uzidi kuwa ni mwingi na kila story ambayo tutakuwa tunakuwekea, usisahau kushare na washikaji zako wafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye soka. Unajua mwanzo wa wewe kuweza kushare na washikaji zako ndio mwanzo pia wa taarifa kama hizi kuendelea kuwafikia wenyewe mwezi wapenzi wa soka, na kila kitu kinaendelea kukaa kwa namna ambavyo kinapaswa kiweze kukaa ka watu, au sio? Mimi official PMTZ_it's PM Short, ni follow pale Instagram, andika moto unaungua au it's PM Short, kisha utaona unyama wote wa kimichezo pamoja na burudani ukiwa unaambaambaa pale. You feel me? Till next time.